Maluelue wasikuone wewe. Mwaka huu tumeumaliza, tumefunga ndoa moja tu. Mabinti wapo, matiti anaangukiana tu, hamna haolewi. Hiyo ni ishara ya adui kunyanyua bendera. Tunaishusha bendera mwaka ujao, tunanyanyua ya Yesu. Tunafunga ndoa nyingi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Tunanyanyua bendera ya Yesu kwa jina la Yesu. Anamelemeta mpaka ziwe kero mji huu wa Mwanhuzi. Anamele, ana. Huyu anamelemeta. Ana. Unajisonta mwenyewe sasa. Anamele, ana. Unajisonta sasa. Huyo binti anamelemeta. Simngeongeza na makofi hapo. Na ninyi vijana ambao hamjaoa mpaka mnanyoa ndevu, mngekuwa mnakaa kwangu na kufukuza. Umekomaa mpaka unanyoa oo. Kuna mchungaji mmoja aliniambia, alinishuhudia kwamba ilibidi mtoto wake amuitie ukoo. Yule kijana alifuga ndevu zikawa mpaka hapa. Sasa akamwambia mzee, wewe mzee mwenye familia ni mimi, nyoa hizo ndevu. Jamaa akakataa. Wakabishana, mwisho akaita ukoo mzima kuja kushauriwa yule bwana. Maana na mzuzu sasa, mzee hana mzuzu, halijaoa bado lina mzuzu. Bwana asifiwe. Kuna maisha fulani ukiendelea kuishi hivyo kibachala. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa padri, hawezi kukaa na mke sasa hivi, ana wanawake karibu 7 ameachana nao. Maana kila utakayemuona utamwona hafai tu. Maana ulikaa muda mrefu na mke. Kila jambo lina majira. Oeni na ninyi vijana mwenye mandevu mliorefusha mandevu mpaka sasa hivi. Alafu naenda kuona mwanamke eti mpaka jidaganda. Hivi kweli wanawake mpaka jidaganda ina maana hapa hawapo? Umefunuliwa na Mungu eti? Sijasikia amina iliyoshiba. Tumemaliza hapo?
Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja, kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Ndio. Ndio. Asante. Yaani kiujumla hapa ilikuwa inaongelewa nini? Sadaka. Mshike mwenzako mwambie sadaka. Kwa sauti ya juu. Na ninyi wanafunzi mnaosoma wanangu, ninafurahia wanangu wamerudi mashuleni wengi hapa. Wengine tuliwaaga mwaka jana, wameenda mashuleni, wengine mwaka juzi. Kule shuleni kuna roho nyingi sana zinafuatilia watu. Yaani utashangaa sana, mtu alikuwa hana pepo kabisa.